Swali lipo hivi, kama mahusiano ya mke na mume ndio starehe namba moja, leo kwa nini ndio yamekuwa baadaye ya mapenzi yamekuwa makwenzi namba moja? We have to question ourselves, lazima tujiulize, kuna maana tunakwama. Ukiziangalia ndoa kiufupi, yani ndoa kiufupi, kuna ndoa, yani kuna ndoa ziko ICU, kuna ndoa zilizofubaa na kuna ndoa ziko wapi? Mochwari. Kila mmoja anaweza kaangalia ndoa yake. Leo ndoa zimebakia wodini, yani zinapumulia mipira shida. Zilizobakia ziko hai sababu kwamba labda watu wamezaa. Kwa hiyo mwanandoa analazimika kubaki kwenye ndoa kwa sababu ya kuangalia watoto, lakini kilichomleta kwenye ndoa hakipo, au kwa sababu mmejenga nyumba. Unajua katika hii nyumba mimi nikiondoka, nimeolewa nilikuwa embe sindano, sasa hivi nishakuwa bolibo. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake wamebadilishiwa faili, badala ya kuwa waweze kutuliza watu, wamejikuta wamepewa kazi ya ukorokoroni, ni security guard bila mafunzo ya mgambo kwenye majumba. Na kilichobakia kingine ni kwa sababu tu ni ya shinikizo. Familia inakwambia unataka urudi nyumbani, ushakuwa na watoto wanne, usiwaone nyani umezeeka, umekwepa mishale mingi, rudi ukavumilie. Kwa hiyo utaona watu wanatabasamu, lakini mioyo inavuja nini? Inavuja damu. Tumekwama wapi? Tumekwama wapi? Sababu mbili. Ya kwanza, umma haujakuwa serious ya kuiona ndoa kama ni taasisi pekee inayotakiwa isomwe, na ndio maana si ajabu kukuta sherehe kubwa, lakini hiyo sherehe bajeti ya elimu hakuna. Tulikuwa Singida, imefungwa ndoa milioni 120, haikukaa zaidi ya mwezi ndoa imevunjika. Ni kwamba wanandoa wamefanikiwa kuunganisha miili, lakini hawajaunganisha hisia. Tumeungana kimwili, hatujaungana kimioyo, na ndio maana expire date inakuja haraka haraka. Sababu ya kwanza, ukosefu wa elimu. Tunakwenda kwenye ndoa kimatamanio, tumeacha elimu. Sababu ya pili, nguvu ya imani, nguvu ya kimaadili. Aya zote ambazo zinafungua mkataba wa ndoa, ittaqullaha haqqa tuqati, ittaqullaha qulu qawlan, inaashiria maisha ya ndoa inataka nguvu ya imani na nguvu ya kimaadili. Je, leo wanandoa wako vizuri kwenye nguvu ya imani? Tuko vizuri kwenye nguvu ya kimaadili? Kwa nini tusichoshane? Cha kufanyika ni nini? Tunahitaji kurudishia taasisi ya ndoa heshima na taadhima kubwa ili umma usimame. Tukifeli kwenye ndoa hatuwezi kusimama popote, iwe katika swala. Utakuja kuswali la asili la kaya tatu, dishi linayumba, utaanza kusema hizi tatu nne, hizi nne, hizi nne. Matokeo unamaliza, mbona watu wengine waje kuswali, ngoja nimalizie salamu alaykum.